Kutoka First Supermarket Devotha Mkwawa, na yeye anatamani kuona wanawake wakifanikiwa, anatamani kuona wanawake wakiwa juu, anatamani kumuona mama lishe, kwa sababu huyu mama lishe tunayemzungumzia, tunayemuongezea thamani ni mwanamke. Anatamani kumuona na yeye yule mama lishe kesho anakwenda kumuongezea thamani mama lishe mwingine.
Haswa.
Sasa katika kuyafikia hayo yote na kuyafanya hayo yote, yapo mambo ya kuzingatia, vipo vitu vya kuvifanya ili awe ni mwanamke mwenye maendeleo, awe ni mwanamke anayegusa wanawake wengine, kama vile ambavyo mkurugenzi kutoka First Supermarket Devotha Mkwawa anagusa maisha ya wanawake wengine. Karibu sana Devota.
Asante sana Yusta.
Habari za majukumu?
Ah, nzuri.
Mambo yanasemaje?
Mambo poa kabisa.
Yanaenda.
Mmependeza.
Asante. Na wewe pia kama kawaida yako.
Asante, kawaida yetu, kama ilivyo kawaida yako.
Kawaida wanawake lazima uwe smart.
Oya,
Ya, ukiwa smart hata uwe una hela mfukoni, yani unaonekana kwamba pesa unayo.
Naam. Pesa unayo.
Kwa hiyo wanasema umaridadi huficha umaskini.
ndio unaficha umaskini, ndio.
So kwa hiyo inabidi watu tupende kujiweka kuwa smart.
Na usmart mwenzangu unavutia, mtu anaweza akajisikia hata kukuita kukupa mchongo wa dili.
Si ndio maana unaambia umaridadi, yani hutoa ule umaskini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapenda wote tuwe smart.
Tuanzie hapo kwenye usmart kwa sababu unajua tunafanya zoezi la kuwapitia wale mamalishe ambao wamependekezwa na wateja wao na waliojipendekeza wenyewe. Sasa tunakutana na vitu vingi, tunakutana na mazingira mengine sio mazuri, kiukweli si safi, hata wao wenyewe pia mamalishe si wasafi, baadhi ambao tumepita na tumekutana nao, tumeona kabisa jinsi walivyo.
Ndio.
Sasa hebu tuambie umuhimu wa kuwa na mazingira safi katika biashara na umuhimu wa mfanyabiashara kuwa msafi. Hii inamuongezea thamani gani ama inasaidia nini katika biashara yake?
Asante sana Yusta. Hilo swali ni zuri sana na huwa nalipenda sana kwa sababu mimi ni mwanamama na sifa yangu kubwa toka nikiwa mdogo ni usafi.
Sawa sawa.
Hata wakati nipo shule, yani zawadi nyingi nilikuwa nikipewa, ni
Wow.
Zawadi ya usafi,
mwanafunzi msafi. Kwa hiyo huwa napenda sana kumuona hata mwenzangu akiwa yuko msafi, akiwa smart.
Msafi. Sawa sawa.
Sasa swali hili ulioniuliza la kwa nini mazingira yawe mazuri katika sehemu za biashara, mazingira mazuri katika sehemu za biashara yanafanya yani kukuletea wateja wengi na watu kuvutiwa na ile biashara unaoifanya. Kwa hiyo hizi changamoto za uchafu ambazo tunazizungumzia saa hizi kwa mama ntilie kweli ni nyingi. Hata mimi naziona pia, na huwa mara nyingi nikiingia labda kwenye mgahawa wowote nikaona mazingira si salama, yani si mazuri, huwa siwezi hata kula chakula.
Ni kweli.
Yes. So kwa hawa wana nini hawa tunaowaandaa sasa hivi
Mamalishe.
mama lishe.
mamalishe 8, inabidi hata pale kabla ya kuwapa zile zawadi lazima wapate elimu kidogo, ili na wao wakawafundishe jamii nyingine.
Sawa sawa.
Na pia mimi nimejaribu kuongea sana kwenye baadhi ambao naweza kukutana nao, usafi.
Ndio.
Unajua usafi yani unakufanya hata mtu hataki kununua kitu, atanunua tu kutokana na yale mazingira.
Jinsi alivyo.
Ndio yanamfanyia wepesi.
Umeona? Yes. Kwa mfano mimi ofisi zangu ukija, yani kwanza ukishatizama tu hivi, hata kama ulikuwa hutaki kukaa, utasema hebu acha tu nikae.
Pana kuvuta. Unakaa.
Jinsi nilivyo design ndani, mazingira nilivyoyaweka, nilivyopamba pamba, umeona?
Ulivyopamba pamba kama chumbani vile.
Ehe. Sasa ile kitu inamfanya mteja wako yani afurahie kitu hata kama hataki kukinunua.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Kwa hiyo hawa mama lishe wetu tunaoandaa na wengine ambao hatujawaandaa au hatujawahi kuwafikia, mimi nachowaomba kwamba usafi ni kuanzia yeye mwenyewe, alafu pia na ofisi. Unaweza ukaenda sehemu unamkuta mama lishe anakuja kuhudumia amevaa ndala, amevaa kanga imetoboka.
He. Ngoja mkurugenzi kule pause. Unasema ndala?
Nacheka mie.
Mbona huyo amevaa ndala?
Peku
Miguu.
Peku.
peku.
Ah, Yusta.
Oyo.
Tunajionea. Haya,
Aya.
Hapana.
mkurugenzi,
Ah.
Oh.
tunajionea.
Nakwambia huko tungesema tungekuwa tunaenda nanyi, mngejikuta mnasema bwana sisi hizi zawadi zetu tunaghairi.
Ah.
Tunarudi, hatutaki.
Peku peku.
Yai.
Oh.
Yaani sisi tunageuka na sie watoa elimu ya biashara.
Hapana.
Tunaanza upya eh?
Ndio.
Peku.
Wewe endelea tu mkurugenzi, endelea kutupa madini.
Aya. Tuendelee.
Okay, fine, lakini ni vizuri kama hivi tuna vyombo vya habari vinafikisha ujumbe.
Sawa sawa.
Najua wengi wanasikia radio, wengi wanaangalia TV.
Ni kweli.
Sasa tunabidi tuwafundishe kwamba ukitaka kitu chako kiuzike vizuri na kipendwe zaidi, jianzie mwenyewe kwanza. Muhusika mwenye eneo, wafanyakazi uliowaajiri wawe smart.
kuanzia chini mpaka juu.
Mpaka juu.
Uwezi ukawa mtu unamhudumia mtu au unapika chakula jikoni umeachia nywele zako.
Mhm.
Ndio yale yale unaagiza chakula unakuta kina nywele.
Ndio.
Kweli mteja atarudi hapo tena?
Sio rahisi.
Hawezi.
Hawezi kurudi. Kwa hiyo hawa mama ntilie wetu, mama lishe, inabidi wapate elimu nzuri zaidi.
Mama lishe.
Sawa sawa.
Kwanza, mavazi wanaovaa. Pili, muonekano wao wanavyojiweka.
Nikuchekeshe samani mkurugenzi, taendelea. Yusta, nilipata bahati ya kutembea pia na Mariam wakati kidogo ulipokuwa nani kwenye ile nani kale kalikizo kafupi kale.
Mm.
Shoga, mama lishe chakula kizuri, mazingira mashallah, ila yeye mwenyewe sasa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unaelewa eh?
Tafrantime. Tafrantime.
Yaani hata kuvaa ile nguo sio wadada tunavaa hapa kifuani ile
Ile nguo ya ndani.
Jack.
Je,
Kupiga jeki.
jeki, asante.
Ehe. Kifua kinapiga makofi.
Hajavaa jeki.
hivi mnajua wanaume wanakinyaa?
Alafu sasa alichovaa, subiri ngoja mkurugenzi.
Eh. Eh.
Alichovaa akavaa vibodi suti.
Ya Rabbi.
Toba.
Alafu sasa hapa unajua ni
Makofi kama yote. Yale yale nilosema.
Sasa yani unajua hicho kitu.
endelea. Endelea.
Mm.
Kwa mfano bora hata mimi mwanadada mwenzangu nikiingia nikimkuta vile naweza nikaona tu sawa.
Mm. Ndio.
Msiwaone hao wanaume wana kichefuchefu.
Sana.
Unajua kichefuchefu?
Sana.
Ndio.
Yes, yani wanaweza wasiseme, lakini yale mazingira akute hata jeki hamna.
Lakini anatapika tu. Eh.
Kweli?
Ah, namna gani?
Bonge kwa na jala dogo dogo. Sasa jala kubwa.
Umeona? Hapana. Kwa hiyo mimi naomba mama lishe wetu kwa kweli wajitahidi kupiga jeki, wajitahidi kuvaa vile viatu ambavyo vinafunika miguu, sio
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
sandals. Unajua sandals unaweza ukajikwaa ukadondosha chakula.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna design hata ya viatu ukitaka kuhudumia uvaeje.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Na nguo wavae nguo ambazo yani zina muonekano mzuri, isimbane sana, isimchole sana, kiasi kwamba yani yule mteja akifika aangalie chakula, asikae anamwangalia yeye.
Mm. Mm. Ni kweli.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kwenda pale, baada ya kusubiri chakula unakaa unamfanya na kutizama tu wewe kwa mavazi tu uliovaa ya ajabu ajabu, mara kifua
Eh.
Ndio.
kiko wazi, umeona,
Ndio.
Mm.
mara umevaa kanga imechanika. Hapana, rangi gani?
Kanga haijulikani rangi gani?
Kiatu hakijulikani kina rangi gani, mguu.
Mguu mweusi kama umetoka kunanili kucheza sindimba.
Kwa kweli elimu inatakiwa.
Na gaga kama zote kwenye miguu.
Mama.
Kwa hiyo Yusta, mimi napenda kuwasihi mama lishe wetu hawa nane wawe mfano kwa wengine, na hata hivi tunavyotoa elimu kwa mamalishe wengine, kwa kweli waache uchafu.
Mm. Ndio. Mm.
Na hii tabia ya kuosha vyombo jikoni, unajua mteja hawezi kuingia jikoni, lakini mi mara nyingi naweza kujifanya naomba tu nikanawe.
Mm. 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 Mm.
Ingia kule Yusta, utajuta.
Mm.
Najionea mambo.
Wewe ile maji ya vyombo ya jana unaikumbuka?
Maanake unakuta beseni ni moja, sahani zote
Mm. Zipo
Kwenye
zimerundikwa mle.
humo.
beseni moja.
Kwa hiyo akimaliza kula tip anadumbukiza na ile ile kanga yake ndo anakufutia tata tata,
Mama.
Jamani, jamani. Na kweli ngoja kwanza subiri mkurugenzi.
unaletewa chakula. Ni kweli.
Mbona mimi sijawahi kuona kitambaa kwa mama lishe
Kitambaa uliona?
Hawana, na ndio maana nataka tutafute na vitambaa
vya kufutia?
Ni kweli.
tuwaongezee hawa mamalishe nani wanafutia kanga zao
Sijawahi kuona mimi vitambaa vya kufutia vyombo.
Jamani. Ndio maana basi zile kanga zao unakuta zinakopa yani
baadhi, lakini
Nyeusi afu zimeloaloa.
hazieleweki. Ila nyie Mungu anawaona.
Jana tumetembelea mwenzangu maji yale, nikamwambia Yusta, shogangu umeona maji hayo ya kuosha vyombo?
Hiyo umeona hiyo?
Nyie ila Mungu anawaona. Nyinyi mama lishe Mungu anawaona, mnakwenda kuwatia watu typhoid nyinyi.
Na ndio maana watu wengi wanaumwa typhoid, wanaumwa matumbo, wanahara.
Ndio. Ni
Umeona
Ndio food poison.
kweli.
Umegundua Hawa vijana wasiopika hawa, ndio maana unakuta yani hata akili zao
Tunazipatia huko huko kwa mama lishe food poison.
Jamani.
haziko vizuri sababu ya kula vyakula vichafu vichafu.
Ni kweli,
Umeona
Vitambi havieleweki.
ndio. Ah.
Ajisemea somo kitambi cha mzizi.
Kitambi cha mizizi mwenzangu.
Kitambi hakina hata afya. Kijana mwembamba kumbe kwa shako.
Kwa shako
Ehe.
Mama lishe nyia, mbinguni mtapasikia.
uchafu. Yani uchafu Yusta.
Yaani kweli. Yaani unajua
Unamkuta saa nyingine yuko jikoni, ile jasho ile ile kanga anajifutia.
linatoka. Hivyo jana ile sahani, ngoja.
Hiyo hiyo kanga anakufutia sahani.
Ile sahani jana ilifutwa nani?
Yaani Yusta we acha.
Hapa nimesikia mpaka tumbo limenicheza.
Kwani mlikuwa mjui mnachofutiwa?
Mama we, sijaona kitambaa.
Yusta.
Hatujaona hata kitambaa.
Ni ile kanga, kama sio kanga ile nguo yake aliyovaa.
Kweli.
Nawaambieni ukweli.
Ndio, ndio jamani. Ndio maana unakuta yale maheplo, hata kama kukuta amevaa apron, unakuta ile apron ile, kwa sababu gani wewe jiulize?
Na wanafahamu hilo.
Hasa ile apron weusi weusi ule mafuta mafuta uchafu ule jamani tu kwa jamani nyinyi
Chafu. Jamani.
Hivi kweli jamani, mama lishe, mama lishe, mama lishe, mama lishe.
mamalishe, nyinyi mamalishe, Mungu anawaona.
Kwa kweli mama lishe inabidi tutoe elimu ya kutosha, na mabwana afya sasa na wao wasikie, wazungukie, waangalie mama lishe nini wanafanya, kwa sababu wao wakifika tu akisha Pewa chakula nini, hawatembelei huko, shughuli imeishia pale pale.
Mungu anawaona. Kabisa. Na mkurugenzi. Kabisa. Ni kweli. Shughuli imeisha.
Rushwa.
Kwa hiyo yani magonjwa haya ya nyemelezi hayatoacha.
Ndio. Na mimi nikuombe mkurugenzi, hiyo siku ya Jumamosi ya Agosti 14 uzungumze na wale mamalishe ambao watakuwepo pale.
Ndio.
Tunaamini wao watakuwa mabalozi wazuri kwa wenzao kwenda kuwahamasisha kuwa na mazingira safi, kuwa na vitu vile, kwa sababu wewe unamlisha mtu kabisa katika eneo lake la biashara.
Kabisa. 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 Vile vya kutumia vya muhimu, yeah. Usifutie kanga, tuwaonyeshe kitu cha kufutia vyombo na kinatakiwa kiweje. Maji ya kunywa chemsheni.
Sawa sawa. Ni kweli.
Unajua wanachota tu mimaji wanawaletea pale watu wanakunywa.
Mama we, ligasi lile kila mtu ananywa, mama hata alisafishwi.
Hilo hilo glasi moja, umeona?
Yaani kwanza jagi unalotewa kunawia mikono balaa.
Jamani, mamalishe nyinyi, mamalishe Mungu anawaona.
Jamani.
Hivi kwani wanashindwa nini Yusta? Hebu niulize mkurugenzi.
Ah, hakuna kinachoshindwa.
Hivi kwani inashindikana vipi ukaandaa chakula chako kama ni la, okay, wewe unajua kabisa ratiba kuanzia saa 2 kamili asubuhi wateja wanaanza kuja kunywa chai. Kwani unaonaje ukaamka saa 10 za alfajiri ukaandaa ile saa 12 unaenda unaoga, sasa unavaa nguo rasmi kwa ajili ya kuwahudumia. Okay, ngwe ya breakfast imeisha. Sasa unaonaje kwamba ukaandaa mapema msosi, unajua kabisa mimi kuanzia saa 7 kamili mchana naanza kuwahudumia wateja chakula cha mchana. Unaonaje ukaenda kubadilisha?
Lakini hapo hapo hata kama haendi kubadilika, unapoamka unapokoga, Kwani ukiwa unapika nyumbani kwako ndio unajichafua chafua vile kama tulivyoona shoga yetu je?
Hapana, hapana.
Uchafuki hivyo.
Sasa kwa nini kule chafuke chafuke vile?
Mimi ni kutokujali tu, kwa sababu utakuta nyumbani kwake yuko vizuri na anajali, lakini huku kwenye eneo la kazi
Msafi Kwa sababu anawalisha watu ajali. Sasa mkurugenzi, unajua katika hapa leo pia tungependa uwaambie pia wale wanawake wao hata kufanya hizo mamalishe katika hali ya uchafu hawataki.
Naam.
Ye kakaa tu uchafu, yani
hali safi. Somo.
Uchafu, unajua, yani bora huyo anayefanya uchafu lakini anajituma.
hata ile yani yeye hata ile kufanya huyu ambaye ameamua akafanye, anajituma.
Hapo nimeelewa.
Haujagundua nini anaenda kwenye hiyo point.
Lakini yule kakaa, maana ndo unakuta kuna mwingine sasa chochote, mwingine ndo kama alikutana na wewe jana.
Hafanyi chochote.
Hapo nimeelewa.
Umeona? Wanawake wale wanaopenda kujibweteka au wanaoitumia miili yao vibaya ili kujipatie pesa. Mkurugenzi, naomba uwachambe kidogo.
Bongomele.
Wape vitu vyao. Mimi ninakuachia kwanza hapa. Wape vitu vyao.
Somo, nimekuelewa.
Kwa kweli hata juzi nilipita maeneo fulani ya Sinza, kwa kweli niliumia. Huwa na katabia fulani kakupita usiku. Niangalie hawa wanaojiuza. Sawa? Sasa kidogo gari nazotumia ni za kiumeume.
Ndio.
So na ni tinted, sitakagi wanijue kwamba mle yuko nani. Sasa nimefika sehemu nimesimama. Nikaona watu hao wanawake. Nikatamaki vipi? Kwani mimi Uber?
Kulikoni?
Mimi Bolt? Nikasema ngoja nione kinachojili. Mwanamke ni mzuri, amependeza, kiatu hicho. Amekuja kwenye dirisha langu. Naona hata haya nikifungua hata niambia nini.
Kute ni mwanamke mwenzie.
Maana mwanamke mwenzie.
Hapa nikawa nawaza mawili mawili, anaweza akaniambia kitu kibaya, kikanifanya nikajisikia vibaya.
Akakuchomolea au akakuchomolea.
Kwa hiyo mimi gari yangu ilikuwa tu silence muda wote. Kwa hiyo alipofika pale, mwisho wake akaondoka. Okay, alipoondoka sikufanya chochote. Kwa hiyo mimi nikakaa. Akaja mwingine tena. Kwa hiyo alihisi kama yule labda niliongea naye, labda hicho alichokiongea labda hatukufikia makubaliano.
Hamkufikia makubaliano.
Kwa hiyo ile roho iliniuma sana. Yaani sikufichi, ninaumia. Natamani kama ningekuwa na uwezo wale binadamu ule usiku nikawavuta wote nikawaleta, afu nimuulize mmoja mmoja, una tatizo gani?
Sawa sawa.
Aniambie tu
Shida iko wapi?
shida iko wapi mpaka yale wanaoyafanya. Na ni wanawake wazuri warembo sana. Problem ni nini? Sikufichi, mimi huwa naumia sana Yusuf.
Kupenda mserereko.
Sasa huo mseleleko ndo hatuutaki.
Sawa sawa.
Sawa? Kwa nini mwanamke usijitume? Kwa nini hata usiuze maandazi yako ukajua unapata hata 10,000 tu kwa siku, lakini ya kwako ambayo hupati shida nayo. Sawa. Unajua hata ile kazi wanaoifanya ina changamoto kubwa sana.
Ni kweli.
Umenielewa? Sema tu ni vile nahisi ni hulka yao, sijui ni tabia yao, lakini hapana. Sio kwamba eti hawana akili ya kuweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo inabidi tutoe elimu. Unajua natamani niwe namuuliza mmoja mmoja lakini nashindwa.
Ni kweli.
Na pia unajua mwanamke mwenzako ukimfuata mwanamke mwingine unaweza ukamfuata umuulize kitu fulani, akakupa jibu moja ukatamani hata uingie chini ya gari yako.
Yaani utajuta.
Ndio ukajuta.
Utajuta. Kumbe wewe una nia nzuri tu ya kutaka kumsaidia.
Una nia nzuri, ni kweli.
Kwa hiyo mimi nawashauri kina mama, hizi tabia Zilizo zinazoenea, sawa, Yusta waachane nazo, wachape kazi, kwa sababu saizi hata wanaume wenyewe hawataki mwanamke oeae, yani ambao yupo
Sawa sawa. Ni kweli. Yupo yupo tu.
Anajipweteka.
yupo tu, umejibweteka tu, umekaa tu nyumbani unasubiri akuletee.
Unasubiria kudaka matonge.
Kwa kweli ndio maana unakuta wanawake wengi hata ndoa hawazipati, alafu mnasingizia wanaume hawaoi.
Sawa sawa.
No, wanaume wana akili zao hawa.
Nani akachukua eti mwanamke tu lipo lipo?
Nani akachukua jana mke tu lipolipo tu alijielewi mbele wala nyuma. We mwanamke ukiamka asubuhi unawaza tu niende sehemu fulani nikatege mingo.
Nacheka kama mazuri.
Mwenzangu.
Hiyo mingo ukikosa unafanya nini?
Maisha mabaya yani ya utumwa, utumwa wa hali ya juu.
Maisha mabaya ya utumwa sana.
Haifai.
Kwa kweli wanawake wenzangu acheni. Mbona na sisi tupo kama nyinyi?
Ni kweli.
Mbona tunajituma?
Sawa sawa.
Kwa mfano mimi ni mkurugenzi, nina vitu vingi navyovifanya, lakini mi kwangu usingizi ni shida.
Sawa sawa.
Mi kwangu kulala sio issue. Yusta, naweza nikakwambia mimi jana nimetoka ofisini kwangu saa 9.
Nakumbuka kuna siku ulitupa mlolongo wako ule, he.
Saa 9 ninawakaribisha muone. Majuzi nimetoka saa 4 asubuhi. Wateja hawataki kutoka na wanapenda wakiniona mimi mwenyewe nikiwepo boss.
Unakesha.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Namna unavyohudumia, unavyowajali.
Navo wa treat.
Maana kuna mwingine tena akiwa bosi tena ndio bosi.
Na nilishalizungumzia.
Na naomba Jumamosi pia ulizungumze.
Ubosi wako huo kaa nao nyumbani kwako.
Sawa sawa.
Siku zote mteja ni mfalme.
Naam.
Umeelewa eh? Ukiona umelizika na maisha basi kaa nyumbani.
Unajua ndo maana Afrika tunagharamika sana tunapozungumza, tunashikamkia kila siku kwenye swala zima la maendeleo.
Sana. Yaani unapata kadogo. Ukishapata kidogo basi ushajiona kwamba ni wewe ndo tayari.
Umeridhika.
Unajua usiku uko Afrika peke yake. Usiku? Mimi nawaambia chunguzeni huko Afrika. Kwa sababu maisha mkurugenzi Yusta ni vile wewe mwenyewe unavyopanga.
Yusta.
Alafu ukishaona usiku basi ujue itakuwa usiku. Lakini nakwambia nenda China, nenda Japani, nenda Korea. Hakunaga usiku kule.
Watu hawalali.
Kaa mbinguni.
Kwani
Watu wanapiga kazi yani 24/7.
Shosho.
Yusta, ndio maana wanasema hivi, tajiri huwa halali.
Ni kweli.
Jiulize kwa nini. Ukiona mtu tu kibosi kidogo tu, huyo sio huyo. Kidogo unaanza kudharau watu.
Limbukeni. Huyo limbukeni.
Kidogo umelala. Vipi huko? Nini?
Limbukeni.
Simama.
Sawa.
Sawa sawa.
Angalia, angalia, simamia biashara yako.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa.
Usingizi una nini? Utalala siku ambayo umeshaenda huko kwa baba.
Utalala mpaka uchoke.
Tapumzika milele.
Mpaka uchoke.
Maana utalala nyama zitaisha, utabaki mifupa.
Umegundua?
Nafikiri mamalishe wanaelewa.
Sawa.
Kuna vitu tunavizungumza hapa, we mamalishe vichukue tu, mkurugenzi anavizungumza, vimege alafu vidumbukizie kwenye tasnia yako wewe hiyo ya upishi
Kabisa. Vifanyie kazi shughuli yako.
Lakini mimi nashangaa mngenipeleka hata kwa mamalishe mmoja kwa wachafu wao.
hiyo.
Eh?
Niwaone live mimi, niwachambe vizuri.
Leo kama una muda tunaweza kuambatana.
Lo, hivi lo ziara ndo hatusemi.
Nilitaka nione. Unajua mimi siamini kwamba mamalishe anakuwa hana viatu.
Leo hatusemi. Mimi ngoja nikwambie,
Uamini shoga yangu.
Jamani.
mimi tunapokwenda pale baadaye tutamtaarifu ili akapate kujionea mwenyewe.
Tumchukue nini leo hii? Kwamba mkurugenzi uje ujionee mwenyewe. Auli, mimi nakwambia auli.
Sawa. Turudi kwenye kama ambavyo msikilizaji tumekwambia, Devotha Mkwawa ni mkurugenzi wa First Supermarket. Sasa hivi sasa mimi ninamwachia mwenyewe aseme First Supermarket zinapatikana wapi, utataja na namba za simu hapo ili watu waje wapate waone vile namna ambavyo wateja wanahudumiwa na waone mazingira ya biashara.
Yep.
Yalivyo.
Full kiyoyozi ofisini kwake, hakuna majasho.
Habari ndio hiyo.
Yaani kwa kweli kwanza naisifu sana East Africa. Yaani mmenifanya ning'ale. Sasa hizi napata wateja.
Asante sana.
Yaani mpaka yani East Africa Radio namba 1.
East Africa ready, yeah.
Asante sana.
Yaani ninaishukuru vile ilivyo.
Asante sana.
Sawa? Yusta sikufichi. Yaani najaza. Unajua sasa hizi najaza.
Wacha we.
Unajua najaza? Sio kwamba naongea uongo.
Ndio.
Unajua unauza mpaka vitu vinaisha.
Mpaka unasema uff.
Uff. Kumbe ni EastAfricaRadio
Ndio, ndo
Sawa sawa.
inafanya mambo.
wajua umuhimu wa biashara ni matangazo.
Umeona? Kwa hiyo mimi wasikilizaji, supermarket zangu ipo Bunju A na pia Mbezi Beach pale Engine na njia panda ya kwenda Goba karibu na Masana pale. Ndio supermarket zangu ziko maeneo hayo zote, hakuna anachokosa.
Anapata bidhaa zote.
Afu ni 24.
7.
Njoo muda wote, saa yoyote.
Utapata huduma.
24/7.
Yes. Piga simu, tuna deliver, utaletewa uliko.
Ndio.
Utapewa tu masharti yetu yale tuliyokuwa nayo.
Sawa sawa.
Sawa. Sisi kwetu mteja ni mfalme. Yaani tunakujali vile ulivyo. Utake nini ukose First Supermarket?
Hapo sasa.
Chochote kile. Vifaa vya watoto vya shule, sawa.
Kabisa.
Vyombo vya nyumbani, chakula.
Mahitaji.
Chochote unachokitaka. Na mi kitu kingine kizuri kwa mfano nilichoiona hapa kwenye hii supermarket yetu ya Mbezi hapa.
Chochote kile ya Mbezi.
Mpaka kama umeishiwa una dharura yako pesa imekuishia, miamala iko yote pale mpaka ya kibenki.
Yaani miamala ipo ya benki. Kwa hiyo unakosa nini? Toa hela tu benki, tuna CRDB, NMB, vyote viko pale tunavyohudumia.
Hakuna.
Kwa hiyo tuna huduma zote za kijamii, tuseme hivyo. Mpaka first aid ukiumia tunakutibu pale sisi.
Wow.
Asante.
Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri. Umeona?
Ndio.
Wewe ndo
Ehe.
Namba za simu.
Devotha bwana, mwingine photocopy.
Aya. Tupe namba za simu.
Namba za simu ni 0655 331 002. Lakini
Umetaja haraka.
Rudia tena taratibu.
okay, 0655
0655
331
331
002.
002.
Afu Yusta acha kuniiga bwana.
2. No, anavyorudia hivyo ni nzuri.
Nitoe ananiiga hadi sauti sasa Yusta, tabia mbaya.
Kwa ule mchezo wa zamani kwa tunacheza hivi, unakumbuka ile zamani ukiongea mtu anakugelezea.
Maana angalia. Ndio. Namuiga sauti na nataka nimuige na mimi nije nimiliki kama hiyo supermarket. Nitamuiga mpaka maendeleo.
Safi sana, hiyo inapendeza.
Waishaanza. Na nyingine ni 0767
Aha.
0767 331 002.
331 002. Yes.
Yapo sawa, imeisha hiyo.
Mkurugenzi, sisi tukushukuru sana na tunataraji hiyo siku ya Jumamosi pale Samaki Samaki Mlimani City mambo yatakuwa mazuri na elimu utaenda kuitoa zaidi ya hii ambayo umeitoa leo na zaidi ambayo siku zote umekuwa ukizungumza macho kwa
Asante, nashukuru sana kabisa, kwa sababu nitakutana nao. Unajua
Uso kwa uso.
macho.
hapa naongea siwaoni, sawa, lakini mwanafunzi unapomfundisha anakutizama, najua nataka yamwingie.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nina nondo nyingi zaidi za
Sawa sawa.
Za kuwapa Jumamosi.
kuwafunda, yani ni wafunde hawa wawe mfano kwa wengine.
Kweli.
Asante sana. Asante sana mkurugenzi Devotha Mkwawa, kama ambavyo tumekuambia huyo ni mkurugenzi wa First Supermarket na amezitaja hizo tatu, namba za simu ndio hizo amezitaja. Kwa hiyo anahitaji jamani huduma, sisi tulishafika pale tumejionea. Yaani anayoyasema kweli yapo. Wahudumu ni wasafi kama oh, mama yangu
Wakaja wakakaa
Ndio.
mambo.
vikao vidogo vidogo, labda birthday nini,
Ndio.
Oh, mmeboresha
tumeparange vizuri, pako
Wow.
huduma.
vizuri
Wow.
Safi.
mno mno.
Safi sana.
Una kitu chochote kile, karibu.
Tena pale uzuri wa pale, vikao vya pale kuna utulivu wa hali ya juu, hamna
Hata kama mnataka kufanya vikao vya harusi.
Utulivu hali ya juu, hakuna kelele kabisa.
kelele. Ndo uzuri wa pale, sio kufanyia nani.
Hata kama kamati zitakwenda kufanya vikao vya harusi
Wana
Pale
pale pale.
ruksa eh?
wanaruhusiwa ruksa.
Okay, good. That's very great. Nzuri sana hiyo.
Mkurugenzi, sisi tukushukuru sana. Asante sana na karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tunaamini wewe ni wa kwetu, hapa ni nyumbani kabisa.
Nashukuru sana. Hapa ni nyumbani.
Na msikilizaji, sisi bado tuko nawe hapa hadi pale.
Asante, nashukuru.
Mimi nimeolewa, kwani mfanyakazi wako? Mbona mwanzo wakati ulikuwa unamwendea kwa mganga akakuoa ulikuwa hujui kama atakuwa bosi wako ama wewe utakuwa mfanyakazi wake?
Jamani.
Hayo ulikuwa uyaoni. Sasa leo nataka nizungumze na wewe mwanamke msungo ambaye hujafundwa wala hujafunzwa. Nataka nizungumze na wewe.
Ndio.
Maana kesho ukianza kulia usiseme hatujakwambia. Kesho ukianza kutiatia huruma tukikupita usiseme waja wabaya hawayaoni machozi yangu. Hatutaki watu wanaotia huruma, sisi hatutaki. Tunataka kila mtu acheze vizuri kwenye nafasi yake. Wewe mke umeolewa, fanya yanayokuhusu. Nimetoka kusema jana hapa. Jamani, mke umeolewa, yapo majukumu ya mke kuyafanya katika ndoa na yapo majukumu ya mume kuyafanya katika ndoa, katika nafasi yake ya wanaume, vivyo hivyo kwa mwanamke.
Ndio.
Sasa wewe usokuwa na haya, nywele zenyewe hizi zimeona haya, zilipofika kwenye paji la uso zikaona bora zote ziende usogoni. Sasa wewe kitu gani? Kitu gani unajitia uso mkavu kama vile umekamuliwa ndimu? Nini? Nini we mwanamke? Eti kuna mwanamke kabisa, mwanamke kabisa tena anajinasibu, tena anajisifu kwamba yeye ni mwanamke, eti kaolewa, anapika chakula, ana kila chote kinakwisha na mumewe ambakishii.
Jamani, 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 jamani.
Mume anaporejea kutoka mihangaikoni, anapomuuliza mke wangu chakula kiko wapi, anamwambia kwani wewe si ukapike?
Hivi somo hiyo ni malezi?
Jiko wewe ulijui?
Ndio ile mtoto akipata ukimletea zawadi atakula peke yake, watoto wenzia wapi inaanzia huko ama inakuwaje somo?
Narudi, nakuja hapa. Unajua wapo baadhi ya wanawake ukiwapenda inakuwa kama vile kwao dhambi. Anaona mwanaume kumpenda, anamuona yule mwanaume kama vile mjinga. Anamuona yule mwanaume kama vile bwege.
Oh.
Anamuona yeye kamshika hapa, kamtia katikati ya kiganja. Kwa hiyo anamchezesha atakavyo. Anamrusha juu, anamdaka, akitaka kumtupa chini anafanya.
Kumbetua betua.
Ehe, anaweza akamtikisa kama vile kasa anavyojitikisa kwenye maji. Sasa ndivyo walivyo wanawake. Ukiwapenda dhambi.
Maana kuna mwanamke ambaye ananipa hapa nakwambia kwangu haoni mbele, yani haoni mbele, haoni nyuma. Asikii wala haambiwi lolote. Kama reli Kigoma, mwisho wake ndio hapo. Atakwenda wapi?
Anaona hamna pa kwenda.
Simpikii mimi yule nani achi. Simfulii mimi yule nani achi. Simfanyii lolote nani achi. Hapa kafika. Anajisifu tena mbele ya mashoga zake, mbele ya wanawake wenzake, ambao wanawake wanauchi wanatamani leo kesho atoke pale waingie wao.
I say.
Kama ulikuwa hujui, leo ninakwambia we mwanamke mwenye tabia hiyo. Hao unawapelekea habari, unaokwenda kujisifu mbele zao kwamba eti oh, mimi mume wangu simpikii, oh, mimi mume wangu simfulii, oh, mimi mume wangu mambo yake anafanya mwenyewe. Wewe mchana kweupe unakuja kuachika na wanaoingia ndani ya hiyo nyumba yako mashoga zako wanaojua udhaifu wako wewe. Jamani, mwanaume anataka matunzo, mwanaume anataka malezi. Unapoambiwa mwanaume mtoto mdogo, kama vile ambavyo unaumiza kichwa kumwandalia mtoto wako chakula, vivyo hivyo kwa mumeo. Na chakula unapokiandaa, chakula pia kina maandalizi yake. Sio umekipika chakula umekiacha jikoni, bwana narudi kutoka kazini ndio unataka kile chakula akachukue yeye. Mtengee mezani. Maana chakula mlishe cha mwili mpaka cha roho. Tena na chakula umlishe mpaka cha ulimi.
Maana mpaka napaliwa.
Sio wewe upo upo tu umekipika chakula umekiacha jikoni, eti bwana akitoka kwenye mihangaiko yake ndio aje akajipakulia kwenye sufuria.
Lo.
Shoga wenzako wanajua kuandaa, wanajua kumpikia mume, wanajua kumuandalia, wanajua mezani kumtengea, na wengine mpaka kulisha wanalisha. Kazi kwako msabasi, wewe unajifanya eti utaki kuyafanya majukumu yako ya mwanamke.
Adabu ndogo, hamna heshima.
Hajafunzwa, ndio maana nimemuita msungu.
Ndio.
Na kama alifunzwa anamwaibisha somo yake.
Kwa kweli.
Na mimi ndio maana kuna siku niliwahi kusema hapa, jamani, malezi ya watoto wetu tuanze angali wadogo. Somo utampa siku 7 tu mwali wako. Baada ya hapo anakwenda kwenye nyumba yake.
Na unafanya kama kubrashia tu.
Sasa miaka 20 unafanya kubrush tu, unapiga msasa, lakini matengenezo alishafanywa na babake na mamake. Sasa wewe unafanya vitu vya ajabu eti ukitegemea mwanaume wako aendelee kukupenda. Kuna mwanamke atachukua, kuna mamalishe. Mimi kuna story moja niliona, kuna mtoto kaenda kumchamba mwanamke ambaye amesikia baba yake anatembea naye. Huyo mwanamke anapika chapati. Sasa niambie, mambo yalianzaje? Si alianza kumlisha chapati yule mwanamume? Wewe mke wa kushindwa kupika chapati, muda una, lakini muda wa kufanya shughuli unalo.
Ndio, kavutiwa na chapati. Mambo yanaanzia mbali jamani.
Muda wa kufanya shughuli, kwenda kwenye shughuli, muda wa kujipikia wewe unao.
Lakini kama inawezekana vipi? Unajua mtu akisikia haingii akilini. Yaani wewe unapika chakula, unakimaliza chote, mumeo haumpi.
Inawezekana
Yaani
atajijua mwenyewe. Labda pengine unakuta kama mumewe labda kamkosa, yani kakosea yule mwanamume. Sasa kumwadhibu kwake anaona aha, anamkomesha.
ndio kumkomesha.
Sasa pale umkomeshi, unajikomesha wewe.
Ka.
Kwa sababu leo usipompikia, kesho usipompikia, kesho kutwa usipompikia, mtondogoo akirudi ameshiba.
Atakutana na mama chapati.
Atakutana na mama chapati, atampikia chapati na chapati atamkalia.
Chezea we.
Maana atampikia chapati mpaka atamkalia chapati, na nyumbani ataama, atahamia kwa mama chapati.
Ndio.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo mambo mengine watu wanayataka wenyewe. Na kama nilivyowahi kusema, mtu mzima aibiwe.
Kwa kweli.
Eti kaniibia mume wangu. Wakukuibia mumeo nani? Mumeo umeenda mwenyewe, umempeleka sokoni, watu mchukueni, umeenda kumgawa bure. Watu wenye njaa zao wakamchukua wakasema tupe, maana mahitaji si tunayo, tunamuhitaji huyo mtu.
Ndio.
Mume wakambeba.
Ukisema cha nini?
Wenzako wanajiuliza nitampata lini? Sasa baadaye usianze kumtafuta mchawi nani? Ndio matokeo yake mwisho wa siku mwingine kaongezewa mke wa pili, anaanza kwenda kwa mganga wa kienyeji akaroge.
Akaroge, aroge mke mdogo.
Tunarudi kule, anaenda kumtia kitambi cha mizizi mumewe, anaenda kumvuruga akili mtoto wa watu, kumbe mambo kayashindwa mwenyewe. Wewe humpiki mtoto wa watu chakula, karudi ana njaa tele, pesa anakuachia, unategemea nini?
Na mbaya zaidi anaenda huko anavurugika, ndo kute ndo fundi ujenzi. Yuko kwenye minyaya ya umeme anahangaika.
Mwanamke mwenzio kapata taarifa kwamba mumeo ali, akimwona arejea kutoka kazini afanya kumuita shemeji, karibu basi upate hata kijuisi, au umechoka ati. Na anaingia ndani, mama hapa kijuisi cha tende.
Hatari.
Kijuisi cha tende mama kinashtua mwili, joto kama lote, damu inakwenda mbio. Kitakachojiri hapo ni kama sio kuwatia watu lawama kwenda kumtafuta mganga akakulia pesa zako na hayawi lolote.
Habari ndo hiyo.
Sasa we mwanamke unayejiona we mjanja sana, ukisizana kwamba mwanaume bwege Anakuangalia tu mwisho wa istizai zako itakuwa ni nini.
Anakulia timing. Ndio, anakulia timing tu. Ajua wapi pa kutegulia tego.
Lakini mchana kweupe, nakwambiaje, mchana kweupe.
Ndio.
Mchana kweupe anahama nyumba huyo mwanaume. Wala hakuna mwanamke wa kumuiba. Anahama nyumba. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui ndio ujue.
Hivi somo vile wanavyosemaga wanaume wanapenda vyakula vya wake zao kweli somo?
Hivyo unadhani uongo? Mwanamume yoyote, wanaume wote hapa duniani wanapenda vyakula vya wake zao. Ukiona mwanamume ali chakula cha mkewe, mambo ndo kama hivi. Mwanaume anakula chakula cha mkewe hata kama hajui kupika, yeye anamsifia mke wangu, mke wangu mashallah. Anajua kabisa hapa hajui kupika, mke wangu kachemsha chemsha tu, katia kasheshe tu istizai hizi. Lakini anavokisifia chakula cha mkewe, wewe mwingine ukipika unaona kama vile sijui umefanya vitu gani.
Jamani. Kwa tunawakoroga kweli kweli jamani.
Sasa wewe jamani, ndio maana mimi nawaambia jamani, mapenzi hayana uchawi wala ndumba. Mwanaume wewe kaa asubuhi, mpikie chakula chake vizuri. Wakati anakula mshikeshike mabega, unamuimbia vijimbo vizuri pale.
Hatari. Hatari.
Unamwimbia ya laiti napenda pasi kifani tofauti sikutili moyoni.
Hatari. Napenda pasi kifani. Hey.
Unamwangalia na usoni kidevu unamshika tena na unamwambia tulia hani, unamlisha.
Meseji yako somo, kuna meseji hapo unafanyaga hayo.
Mie wewe jana, jana si umesikia kwanza tu, yani kwa kusikia je?
Kauliza huko. Ngoja niseme siseme.
Wape kidogo.
Jana basi soma naongea na mumewe. Mie siko kama loti. Akiongea na mumewe anavyokuwa gume gume, alafu akiongea na babake anavolainika.
Pole yake.
Asante somo.
Huyo, pole yake tena, pole yake kubwa, pole yake nzito. Pole yake kubwa. Wewe usipolegeza sauti kwa mumeo ukamlegezena.
Ndo wali wako hao. Hapo sasa.
Usongee na mumeo vizuri ukaongea na huyo babako ndo anayekulisha kwa sasa hivi. Baba, na ndio maana ukaondoka nyumbani ukaenda kwa mumeo. Haya nini? Hayo mahitaji mengine babako anakupa kama sio mumeo. Anayekufanyisha mazoezi yao ya kunyoosha mgongo na kiuno nani kama sio mumeo? Babako akufanyisha mazoezi. Hebu kweni na adabu nyewe wakati mwingine.
Yaani hilo litafutie nafasi somo.
Watulie.
Ulitafutie nafasi mwenzangu.
Jamani, mwenye kusikia anisikie na mwenye kunielewa aelewe. Mimi yangu ya kusema nishasema. Kinachotakiwa ni wewe kujiongeza. Usiseme hatujakwambia. Sisi kuongea na kuambia watu ndo vitu tulivyotumwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na tusiposema sisi kesho tukienda huko tutapigwa virungu tukaambiwa kwa nini hamjawaambia na sisi tuliwapa ujuzi wenyewe kuwaambia watu.
Ndio, somo nilikupa kipaji useme na wanawake walioko kwenye ndoa zao na wale wanatoka kuingia kwenye
Lakini hujasema.